Na mtazamaji wetu wa BTW, tunaendelea kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya utalii pamoja na uwekezaji. Tupo katika viwanja hivi vya Dimani, viwanja vya maonesho vipo hapa Fumba, Zanzibar. Tumekutana na mmoja kati ya wadau katika sekta hii ya utalii ambaye anatokea katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, yani TAWA. Tunakuja kuzungumza naye baadhi ya vitu vinavyohusu mamlaka hiyo ya usimamizi wa wanyamapori, yani TAWA. Karibu, unaweza ukatuambia kwa uchache TAWA inafanya kitu gani hasa?
Ninaitwa Dorothy Masawe. Tumekuja hapa kama pori la akiba Pande. Pori hilo liko jijini Dar es Salaam ambapo ni kilomita 45 kutoka mjini kati. Katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori tunafanya kazi kuu mbili ambazo ni uhifadhi na utalii. Hivyo uwepo wetu hapa ni kuwaambia washiriki wote na wageni kwamba katika pori la akiba Pande kuna utalii. Utalii huo una wanyama simba, duma, mamba, pundamilia, nyumbu na wanyama wengine wengi. Kwa hiyo katika uwepo wetu watu wengi wameshangaa, nashangaa kweli kuna simba na nguruma Dar es Salaam. Na sisi utofauti wetu ni kwamba sisi ni wahifadhi, na katika uhifadhi tunatoa elimu na hali halisi ya mnyama ndivyo utakapoikuta. Kwa hiyo tumefanikiwa sana kuweza kukutana na makampuni mbalimbali yanayofanya biashara za utalii pamoja na makampuni ya ndege kutoka nje ya nchi, hasa Italy, wanaleta ndege moja kwa moja hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumezungumza nao vizuri na wako tayari kabisa kufanya kazi na sisi, kwa sababu Zanzibar na Dar es Salaam sio mbali, sio mbali, ni muda mchache mtu unaweza ukafika. Kwa hiyo uwepo wetu katika tamasha hili la utalii na uwekezaji limeweza kutuunganisha na soko hili la Zanzibar, na tunajivunia kwamba tumeweza kupata watu mbalimbali na makampuni mbalimbali pamoja na vyombo vya ndege kuweza kuja katika kufanya utalii na sisi.
Moja kati ya kitu ambacho sio cha kawaida ni upatikanaji wa wanyama eneo la Dar es Salaam. Sio rahisi kuona wanyama Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya maeneo ukienda utawakuta kama alivyoeleza kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Labda kwa uchache unaweza ukatuambia elimu ambayo mnaitoa kwa jamii ili kujiepusha na wanyama waharibifu, lakini pia wanyama ambao wanaweza kudhuru binadamu. Unaweza ukatuambia kwa ufupi jitihada hizo sasa hivi zimefika wapi, lakini pia unaweza ukazungumzia jitihada za serikali katika kuhakikisha mapori ya akiba yanakuwa salama zaidi.
Mimi napenda kusema hivi, pori la akiba Pande ni la utalii zaidi. Lakini pia katika utalii huo tunahifadhi na tunatoa elimu kwa wananchi wote. Katika elimu hiyo tunapenda kuambia kwamba wanyama sio waharibifu, bali ni vema kuishi na wanyama, namna ya kuweza kuishi mfano na nyoka, namna ya kuweza kuishi labda na kiboko. Ni vema mtu ukaja ukapata hiyo elimu. Endapo kunatokea madhara, utafanyaje uweze kumpata mtu kutoka TAWA ili aweze kuweza kukuhudumia katika swala hilo. Kwa hiyo sisi wanyama sio ugomvi na sisi, bali tunaishi nao. Na kwa mfano Dar es Salaam kuna maeneo anakuambia kuna nyoka. Sasa pale tuna aina mbalimbali za nyoka na tunatoa elimu ya namna ya kuweza kuishi na nyoka, lakini zaidi ni kwamba unapomwona nyoka ufanyeje. Ni vyema kutoa taarifa kwetu, lakini pia nyoka sio kumuua, kwa sababu nyoka wote sio wenye sumu na sio ambao wanadhuru.
Na katika utoaji wenu wa elimu kwa jamii kuna mafanikio gani ambayo mmeyapata?
Naweza nikakwambia kwa uhalisia ni kwamba katika pori la akiba Pande tumezungukwa na mitaa mitano na hatuna rekodi za matatizo kama vile ya ujangili na wanakijiji wale. Jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, na tuna kitengo maalum ambacho tunakiita kitengo cha ujirani mwema, kuwafikia wananchi wanaozunguka lile pori na kuelimisha faida ya kuishi ya kuweza kupata kutoka katika lile pori. Mbali na hewa nzuri tunayopata, lakini pia mapato tunayoyapata pale ni ya kwetu sote.
Shukrani sana. Lakini pia jambo la mwisho ambalo nilizungumzia, jitihada za serikali katika kuhakikisha utalii na uwekezaji vinakuwa zaidi, na ndio maana tumeona tamasha hili au maonyesho haya yamefanyika hapa Zanzibar, yamekusanya wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa kitaifa na kimataifa pamoja na makampuni mbalimbali. Hili wewe unalizungumza vipi au unalitazamaje kwa miaka kadhaa baadaye?
Kwanza tunafurahi sana uwepo wetu kuwepo hapa.
Kwa sababu wenzetu wamefanya haya maonyesho ni makubwa. Naona aina mbalimbali za watu na mwitikio ni mkubwa sana kwamba wanapenda kuja Pande kuona tulicho nacho. Lakini pia kama serikali, nadhani unafahamu zile fedha za COVID zile Mheshimiwa Rais alizitoa, zimesaidia katika kufanya uwekezaji mkubwa kule. Unapofika Pande utaona kabisa kwamba utalii ni wa kwetu sote, kwa sababu kuna majengo ambayo yamewekezwa na watu wengi hasa wa Tanzania wanapenda kufika kule na kuweza kujivunia maliasili iliyopo pale. Kwa hiyo katika onyesho hili wengi tunapowaambia kwamba Dar es Salaam kuna pori la akiba Pande na hilo pori lina vitu mbalimbali ikiwemo wanyama, lakini pia unaweza ukafika pale hata na kulala. Unaweza ukalala ukaja na tenti lako ukalala, usalama ni mkubwa na facility zipo za ukiamka asubuhi unapata kila kitu unachokihitaji.
Naam, tunaendelea kuangalia ni kitu gani ambacho TAWA wanafanya. Tumepata mtu mwingine pia ambaye atatuambia yeye ni nani na anatokea katika eneo gani. Hawa wote wawili ni watu kutoka TAWA. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Imani Mkonda. Mimi ni mhifadhi na simamia masuala ya utalii na huduma za biashara kutoka pori la akiba Wami Mbiki ambalo nalo liko chini ya TAWA. Pori la akiba Wami Mbiki liko katika mikoa ya Morogoro pamoja na Pwani. Kwanza tuanze kwa dhati ya pekee tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa upekee sisi Wami Mbiki alitupatia fedha. Maana nimekuambia tumeanza 2021, kwa hiyo tulikuwa tumeanza kwa kuchechemea, lakini tulipewa fedha ambazo hizo fedha tumetumia kufungua barabara, lakini pia tumetumia kujenga tunaita bandas ama, na tumejenga wanaita complex gate, gate nzuri kabisa ambalo sasa likasaidia kazi za utalii kuanza. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje watalii kwa sababu tayari sasa hivi zamani pori lilikuwa liko chini ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakashindwa kuliendesha kutokana na gharama za uendeshaji, uhifadhi ni gharama. Na ile eneo lilivamiwa kwa shughuli za kibinadamu, kwa maana na kuingiza mifugo, kulima. Kwa hiyo walivyotupatia sisi tumeshalisafisha, kwa maana kwamba tumepunguza shughuli za ujangili kwa kiasi kikubwa, na sasa tumeanza kuingia kwenye shughuli za utalii. Ndio maana hata sasa tumefika huku Zanzibar kwa ajili ya kuwakaribisha watu, sio tu kuja kutalii, lakini pia kuja kuwekeza. Kuwekeza kwa maana kwamba kwenye huduma ya malazi, kama watu wanaweza kuja kuwekeza kwenye hotels, kuja kuwekeza kwenye tented campsite au kwenye lodges. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba kutoka mama azindue Royal Tour wageni wamekuwa wengi. Sasa wageni kuongezeka, ina maana hata sisi tunatakiwa tuongeze vivutio, lakini pia tuongeze miundombinu ili wageni wakifika wapate sehemu za kutembelea tofauti tofauti. Isiwe tu wameclaim kwamba lazima aende sehemu fulani na sehemu fulani. Aone pia kuna vivutio vipya ambavyo tumewaletea ili kwamba kila mtu asikose sehemu ya kutembelea.
Umezungumzia suala la kuwa eneo la Wami Mbiki ilikuwa ni kati ya maeneo ambayo yalivamiwa na wananchi. Unadhani ni kitu gani hasa kinatakiwa ili wananchi wasivamie maeneo ya hifadhi?
Kikubwa ni elimu. Kikubwa ni elimu, na tayari tumeshatoa elimu kwa vijiji 24 vinavyozunguka hifadhi. Tunatembelea kwenye maredio, kwenye TV, tukitoa elimu kwa wananchi, tunaenda vijijini huko tunatoa elimu kwa wananchi, na mpaka sasa wameshaanza kuelewa umuhimu wa uhifadhi, na pia wengine wako kule tumewaajiri ili sasa tusaidiane kwa pamoja ili waweze kuona faida ya kutunza rasilimali za wanyamapori ambazo zinapatikana katika pori la akiba la Wami Mbiki.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza kukizungumza ni kipi hasa, ikiwemo ushauri, lakini pia na vingine ambavyo unatamani ukizungumze watu waweze kukisikia, Watanzania waweze kukisikia kuhusiana na eneo la Wami Mbiki?
Niwakaribishe watu wa Wami Mbiki kwamba ukifika Wami Mbiki, pori letu lina wanyama wote, Big Five wapo, lakini kasoro tu huwezi kukuta faru, lakini wanyama wengine kama tembo, simba, swala, nyati wote wanapatikana. Lakini pia tutoe wito, Zanzibar kuna watu wengi ambao wanafanya biashara za mahoteli, tunaomba pia waje wafungue mahoteli kule Wami Mbiki, kana kwamba unaweza kuwa na wageni wako wakalala huku Zanzibar siku mbili tatu, then ukawa off kuja kuona wanyamapori na wakalala kule upande wa Wami Mbiki. Inakuwa inasaidia vile kuleta mzunguko wa watalii baina ya hizi pande zetu mbili.
Moja kati ya fursa ambazo zimeelezwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori kutoka TAWA ni katika eneo la uwekezaji, hasa katika maeneo haya ambayo ni ya hifadhi. Kikubwa zaidi, Watanzania au wadau mbalimbali wameombwa kwenda kuwekeza hasa upande wa makazi, yaani kujenga nyumba kwa ajili ya kufikia wageni ambao wataenda kutembelea katika vituo hivyo. Lakini pia wameeleza mambo mbalimbali kuhusiana na TAWA wanafanya kitu gani, lakini pia upande wa elimu juu ya wananchi katika kuhakikisha maeneo ya hifadhi yanakuwa salama. Langu jina ni Musa Matiasi. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Upande wa Instagram tufuatilie kupitia btwupdates na upande wetu wa YouTube tufuatilie kupitia iFocuscreators.